Eneo linauzwa, eneo liko Mkuranga mkoa wa Pwani, eneo lina ukubwa wa eka 6, linauzwa kwa bei ya milioni 100. Kilomita 1 kutoka Mkuranga mjini kuja hapa kwenye hili eneo letu linalouzwa ni kilomita 1. Bei milioni 100. Eneo lina hati ya wizara, lina ukubwa wa eka 6. Ndani yake kuna ametumia kama square mita 650 kujenga hiyo fence. Ndani ya hiyo fence kuna bwawa la samaki na pia kuna chumba kwa ajili ya mlinzi. Kama unavyoona eneo letu ni hili, eneo lina ukubwa wa eka 6, liko Mkuranga mkoa wa Pwani. Eneo limepimwa na lina hati. Upande huu wa kushoto unapakana na hiyo, kwenye hiyo nyumba nyeupe kuna fence ya waya ndio unapakana naye. Huku nilipo mimi unaenda mpaka kwenye hilo godown hapo, kwenye hiyo fence unapita mpaka mbele kule kuna barabara kubwa. Mimi nimekuja kwa upande wa juu na kuonesha, afu then nitashuka kwa huko ili kote uweze kuona. Eneo letu lina ukubwa wa eka 6, linauzwa kwa bei ya milioni 100. Mkuranga mkoa wa Pwani, kilomita 1 kutoka Mkuranga mjini kuja kwenye hili eneo letu linalouzwa. Ndani yake kuna bwawa la samaki, na kwenye hilo bwawa la samaki ametumia kama square mita 650, amezungusha fence. Hicho kiwanja ni square mita 650 kilichozungushwa fence. Bei milioni 100, liko Mkuranga mkoa wa Pwani. Eneo lina hati ya wizara, eneo lenye ukubwa wa eka 6 linauzwa lote, eneo lenye ukubwa wa eka 6 kwa bei ya milioni 100, pamoja na hiyo fence na hilo bwawa la samaki. Vyote vipo kwenye hii biashara yetu ya bei ya milioni 100. Linauzwa Mkuranga mkoa wa Pwani. Kama unavyoona mazingira ya eneo letu, eneo ni hili. Eneo lina ukubwa wa eka 6, linauzwa kwa bei ya milioni 100 pamoja na hiyo fence ambayo ndani yake kuna bwawa la samaki. Kwa hiyo nitakwenda kwa upande huo ili niweze kukuonesha mazingira namna yote yalivyo. Sasa nimekuja kwa upande huu wa mbele na kuonesha. Kwa hiyo kutoka hapa pia bado nasogea mpaka usawa kwenye kile kijumba hicho choo hicho ni ndani ya hili eneo letu lenye ukubwa wa eka 6 linalouzwa kwa bei ya milioni 100 Mkuranga mkoa wa Pwani. Kama unavyoona eneo linapandisha mpaka kule juu linarudi hivi. Ndani yake ndo kuna hii fence. Hii fence ni kiwanja cha square mita 600. Ndani ya hii fence pia kuna bwawa la samaki. Sasa naingia ili niweze kukuonesha namna ndani lilivyo. Pia umeme umeshafika hapa kama unavyoona, kilomita 1 kutoka barabara kubwa ya lami kuja kwenye hili eneo letu lenye ukubwa wa eka 6 linalouzwa Mkuranga mkoa wa Pwani, na ndani yake lina hichi kiwanja chenye ukubwa wa square mita 600 ambacho kuna bwawa la samaki. Kwa hiyo naingia ndani ili niweze kukuonesha namna ndani kulivyo. Kama unavyoona niko sasa ndani ya hii kiwanja ambacho ndani yake kina bwawa la samaki. Kama unavyoona hii ni sehemu ya kukaa kama ni mtu ambaye atakuwa analinda, labda kama utaamua kuendeleza huu mradi wa samaki. Mkuranga mkoa wa Pwani, bei milioni 100, eneo lenye ukubwa wa eka 6 linauzwa. Yaani ni humu ndani nilipo kwenye hii bwawa la samaki na huko nje kwenye hicho kama kipori kilichozunguka. Humu kulikuwa kuna samaki, lakini kwa sasa samaki wametolewa, lakini samaki walikuwepo. Kama unavyoona bwawa ni kubwa, ila kwa sasa samaki wametolewa. Eneo letu lina ukubwa wa eka 6, linauzwa kwa bei ya milioni 100 na lina hati ya wizara, Mkuranga mkoa wa Pwani. Kama unavyoona haya ndo mazingira yake. Kwa hiyo wewe unaweza ukanunua ukaamua kama kuendeleza pia huu mradi wa samaki, ukaendeleza huu mradi wa samaki na hilo eneo lilokuwa nje huko ukajua unalitumia katika matumizi gani. Ni wewe na maamuzi yako, bosi wangu utakayenunua hili eneo. Eneo kiufupi linatupwa. Huwezi kununua eka 6 kwa milioni 100 Mkuranga ambazo zimepimwa na zina hati. Huwezi kununua. Kwa hiyo ni kama zinatupwa. Ndani yake pia kuna bwawa la samaki. Kwa hiyo ukiamua unaweza kuendeleza maisha mengine yakaendelea. Eneo hili linauzwa kwa bei ya milioni 100 lenye ukubwa wa eka 6, linapatikana Mkuranga mkoa wa Pwani. Kama unavyoona nimekuonyesha mazingira yote ya eneo letu namna lilivyo. Umeme upo umefika, na pia kuna kisima cha maji ndani yake.